Karibuni wateja wangu, hii lotion ni nzuri nzuri sana. Karibuni mnunueni, ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri, mtaifurahia sana. Bei yake ni nyepesi. Ukitaka kununua, ukitaka kujua bei, DM me for prices. Hapana, usifanye hivyo. Kama unatangaza biashara yako mtandaoni au unafanya mauzo ya bidhaa yoyote mtandaoni, kumbuka kwamba watu wananunua memories, watu wananunua experience na watu wananunua vitu ambavyo vinatatua changamoto zao. Hivyo basi, badala ya kusema kwamba lotion ni nzuri, unaweza ukasema faida za lotion ile, inafanya kazi gani, inatatua changamoto gani. Hiyo itawasaidia wateja wako waweze kufanya maamuzi na kujua kwamba wanachonunua ni kitu cha sahihi na kitachoweza kuwasaidia na kutatua changamoto zao. Mfano, mimi ningesema lotion hii ni nzuri, inaondoa ukavu kwenye ngozi yako. Na vile vile kwa watu ambao wanapata ngozi zilizokuwa kavu na zinatoa alama nyeupe nyeupe, hii ni lotion nzuri sana ambayo inaweza kukusaidia kuweka ngozi yako ikawa ni yenye afya. Hivyo ndivyo watu watakavyoweza kununua bidhaa yako. Lakini kumbuka umewaambia watu wakufuate DM for price. Kumbuka kwamba lengo kuu la kuuza bidhaa zako mitandaoni ni kuhakikisha kwamba unawarahisishia wanunuaji wako badala ya kuanza kupitia mlolongo mrefu wa kufahamu bidhaa ipo wapi, inapatikanaje na bei yake. Badala yake unaweza ukaandika bei kwenye posti yake ili uweze kuwafanya waweze kuelewa na iwe rahisi kwao kuelewa kwamba bei ya bidhaa hii ni hii hapa bila kuja kukufuata na kukuuliza. Hata hivyo, una chance kubwa sana ya kupoteza wateja wengi sana endapo utasema kwamba DM me for price. Kwa nini DM me for price? Kuna brands nyingi sana zinaweka bei kwenye caption yao, na hizi brands ni kubwa sana. Ni brands ambazo zinafanya vizuri internationally na hata kwenye nchi za kawaida, na wanaandika prices. Sasa wewe ambao unafanya biashara mtandaoni, kumbuka kwamba ni muhimu sana kuweka bei ili kuweza kumrahisishia mteja wako kufanya manunuzi. Na kuweka bei pale inamsaidia mteja kufanya maamuzi ya haraka ili kuweza kununua bidhaa hiyo. Ukishamwambia njoo DM, maamuzi yanabadilika na anaweza akaamua asinunue tena kile kitu alichotaka kukinunua. Hilo ndio somo la leo kwenye issue nzima ya social media marketing.